E bwana, mtoto wa Paula na Marioo Omari Mwanga, Amara, kuna hii video hapa ambayo imeweza kupostiwa. Ni kwa ajili ya zile video ambazo Paula waga anatengeneza kwa ajili ya kuweka kwenye YouTube yake ambayo ni YouTube ya kwake na mama yake. Sasa Kajala Masanja hapa alikuwa anajaribu kuelezea kuwa Amara anasumbuliwa na pumu. Amara anasumbuliwa na pumu. Sasa kuna mashabiki hapa bwana wameweza kujitokeza na kuzungumza vitu mbalimbali kuhusiana na huo ugonjwa ambao kwa mara ya kwanza ndo wamesikia kuwa Amara yuko nao. Unaona bwana, Amara yuko nao. Sasa nadhani tumsikilize hapo kwanza Kajala Masanja alichokizungumza, alafu ni kusogezea hapa maoni ya watu tuweze kuona wanasema nini juu ya hiki ambacho Amara Kajala Masanja kakiongea. Na Kajala anakiri, anadai kuwa pale ambapo inakuwa inambana basi waga anaumia sana kwa sababu kuna kijitu waga wanamwekea cha kumsaidia kupata hewa. Sasa kile kitu waga kinamuumiza, kwa hiyo mtoto unakuta analia kweli kweli. Kajala Masanja anasema hicho kitu waga kinamuumiza kweli kweli, hata kama anaongea na mtu kwenye simu basi unakuta ile simu anaikata kwa sababu ya kusikia mtoto analia, unajua zile. So anasema anamuoneaga huruma sana juu ya hiyo pumu ambayo inamsumbua na nini. Kajala yeye kama bibi, unajua zile, japo mama yeye anaonekana kama kashazoea ni hali ya mwanae, kwa hivyo anahangaika kutafuta matibabu huko na kule.
Amara Frida.
Ametoka mara moja, acha nikusogee.
Amara Frida hajui cha Paula. Kazi hivyo.
Ni siku mbili.
Mwanangu jana alikuwa amezidiwa, ana pumu. Kwa hiyo nikamwambia Amara anaumwa. Kaniambia pole, kakata simu ngwi.
Sikiza nikwambie. Yaani mimi jana sikukata simu, mimi sipendagi Amara anavyowekewaga kile kidude kwa sababu anakuwa analia sana. Hii sio mara ya kwanza Paula, kwa sababu anapumwa, anasumbuliwa kila siku Amara tunamwekea hicho kidude. Kwa hiyo sipendagi kusikiaga analia vile, namuonea huruma. Kila siku akiwa anawekewaga kesi unajuaga?
I know.
Namuoneaga huruma, naona ni kama anateseka, anaumia. Kwa hiyo ndio maana nilikata simu. Kosa langu sikukurudia. Lakini unajua mimi nawajali sana na nawapenda.
Imagine nimemwambia hapa twende Easter date, kaja na mume wake. Yaani hapa ni ameondoka tu dakika moja. Hivi kweli?
Sasa amesema hawezi kuishi bila mimi. Bwana hamna, kwa sababu niko
Amara Frida hajui.
naye yuko mjini, kuna vitu tulikuwa tunafanya huko, nimsindikiza benki. Sasa ikabidi nimwambie nipitishe tu, twende tukale turudi nyumbani.
But anyways, hamna shida. Nishajua nafasi yangu, nishajua the place nayotakiwa kuwepo.
Haya.
But anyways, tumekuja hapa kula futari, sehemu ni nzuri.
Naye yuko mjini.
Sasa hapa huyu akaandika tu kwamba da, nimeumia sana ise, mtoto mdogo anasumbuliwa na pumu. Anasema kwa nini jamani, Mungu amponye Amara. Sasa maoni ya watu hapa, kuna huyu hapa anasema kwamba usimuogeshe maji ya baridi mtoto. Usimuogeshe maji ya baridi mtoto. Huyu akasema kwamba tafuta mbegu za zambarau. Hata kusumbua tena nitafute. Huyu anasema kwamba unazifanyaje hizo mbegu? Wahanga ni wengi, msaada tafadhali. Huyu anasema kama pumu ya kuzaliwa utacheza chereko zote wapi? Mdogo wangu kazaliwa nayo, tushafanya yote na hadi sasa mwenyewe ana kwamba hadi sasa mwenyewe ana vya kila akisikia dawa fulani. Mwisho wa siku ni kujiadhari tu na kuwa na hizo puff puff na dawa ikianza kwa mbali unatumia ili itulie. Anasema na sometimes anaweza kutumia na bado ikazidi kumsumbua hadi kuzimia. Hiyo ipo kwenye mzunguko wa hewa ndani yake, hivyo inakuja tu, na hata kioga maji ya moto, hata kivaa masweta, hata kiepuka kula na kunywa vitu vya baridi, hiyo itakuja tu. Huwa inakuja nyakati zote za hali ya hewa ikibadilika. Mfano ilianza joto atapandisha, ikianza joto atapandisha, na siku ikiwa na kwamba na siku hewa ikiwa nzito atapandisha, likianza baridi atapandisha, na siku upepo ukiwa mwingi atapandisha. Hivyo yeye anapaswa awe katika hali ya hewa safi ile inayomfaa binadamu. Ikibadilika hata dakika tu anapandisha. Chochote atakachoambiwa kwamba chochote utakachoambiwa kufanya wewe fanya tu, utapata nafuu. Lakini all in all haiishi, haimaliziki. Pumu ya kuzaliwa ipo katika hewa yake ya upumuaji. Hiyo atakuwa nayo siku zote za uhai wake. Ni jambo la kumshukuru Mungu tu kama hatumii gesi kama wengine, yeye anapatwa na asthma attack pekee. So hiyo ni meseji ndefu kweli kweli, huyu shabiki ameweza kuiandika hapa. Huyu akaja akasema kwamba nisaidie jamani, mimi naumwa sana. Huyu akaja akasema same to mwanangu Karen anasema Mungu amponye. Huyu anasema kuna dawa za pump zipo na mtu unapona kabisa. Huyu akauliza kwamba hospitali gani unapona kabisa, labda kienyeji. Huyu anasema perfume pia Mama Amara, kwamba perfume pia Mama Amara acha kutumia. Anasema kuwa itasababisha mwanao apate nafuu kidogo. Huyu anasema Paula yuko matured kuliko bi mkubwa wake. Huyu akasema kwamba Paula na Marioo naombeni mruhusu na mniamini nimtibie Amara pumu. Huyu akaja akasema ana pumu zilivyo hazitaki harufu za perfume. Huyu anasema kwamba alikuwa akikuwa itaacha kumsumbua, lakini maisha alikuwa itaacha kumsumbua. Mostly ikimsumbua akiwa mdogo, akiwa mkubwa haisumbui, na hiyo inalisiwa. So baba yake ama mama yake mmoja ako nayo. Huyu anasema dawa ya pumu zipo, wapendwa. Huyu anasema punguzeni perfume. Kajala Masanja, Paula na Marioo, kuna dawa ya pumu ni nzuri sana. Wanangu watatu wote wamepona kabisa.